Okay?
Ninatumaini ya kwamba sisi sote tuko safi kwa Yesu.
I want to take this opportunity to thank you all
Nataka kuchukua nafasi hii na kuwashukuru zaidi
and also to welcome you in the house and in the body of Christ.
na kuwaingiza katika nyumba na katika mwili wa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Now we are gathered here to have a fellowship with the Spirit of the Lord.
Ani tumekusanyika kwa sababu ya kukua na uhusiano na Roho wa Mungu.
We are gathered here
Ani tunakusanyika hapa
for the purpose of the fellowship.
ani kwa sababu tu ya ushirika wa Roho.
And what is the fellowship?
Na ushirika ni nini?
It is sharing the word of God,
Ani ni kushiriki neno la Mungu,
knowing God, understanding God.
ani kumjua Mungu na kumwelewa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. That is the pure fellowship.
Ani huo ndio ushirika kamilifu.
So when we gather together
Wakati tunakusanyika pamoja kila wakati, ani hakikisha ya kwamba neno la Mungu
every time, ensure that the word of God has been ministered unto us.
ani limetandazwa ndani yetu.
That is the fellowship.
Huo ndio ushirika kamilifu.
Where there is no word of God,
Mahali ambapo hakuna neno la Mungu,
that is not a fellowship.
hapo sio mahali pa ushirika,
Because we gather
kwa sababu twakusanyika
for the word.
kwa sababu ya neno.
Because it is only the word that can gather all of us together.
Ni kwa sababu ya neno inatukusanyisha sisi wote pamoja.
Hallelujah.
Amina.
Give God a hand clap.
Ani pigia Yesu shangwe na vigelegele.
We are in the Genesis chapter number 3.
Pale tuko katika Mwanzo mlango ni wa 3.
Amen.
Amen.
Genesis chapter number 3.
Mani Mwanzo mlango wa 3.
Now it talks about the fall of a man.
Hapa inaongelea kuanguka kwa mwanadamu,
The fall of a man.
ani uasi wa mwanadamu.
But before I go there,
Kabla sijazama pale,
I want to read something in the book of Genesis chapter 2, verse 23 to 25.
nataka nisome katika Mwanzo 2:23 mpaka 25.
The Bible says, the man said, "This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of man." 24. That is why a man leaves his father and mother and is united to his wife, and they become one flesh. 25. Adam and his wife were both naked, and they felt no shame. For the Kiswahili, if you have a Kiswahili version, can just read for me.
Ani katika Swahili inasema hivi, Mwanzo 3:23 mpaka 25 inasema, Mwanzo 2.
Yes. Mwanzo 2. Yes.
Mwanzo 2 ni mstari wa 23 mpaka 25.
Yes. Yes.
Ndipo huyo mwanaume akasema, naam, huyu ni mfupa kutoka mfupa yangu na nyama kutoka nyama yangu.
Yes. Ndio. Yes.
Huyu ataitwa mwanamke kwa sababu ametolewa katika mwanaume.
Ndio. Yes.
Ndiyo maana mwanaume humwacha baba yake na mama yake, akaambatana na mkewe, nao wawili huwa mwili mmoja.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Huyo mwanaume na mke wake wote walikuwa uchi, lakini hawakuona haya yeyote.
Hallelujah.
Amen.
Can we give God a hand clap?
Anipigia Yesu makofi.
Now, in that 23,
Ani pale 23,
when God created Eve,
ani wakati Mungu alimuumba Hawa,
Adam was asleep.
Ani Adamu alikuwa amelala.
But when he woke up, he saw something different.
Wakati aliamuka, akaona kingine tofauti.
He saw something different.
Akaona kitu kingine tofauti.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
I'm just doing up with the chapter 2.
Hapa namalizia tu mlango wa pili.
Adam saw an angel.
Ani Adamu akaona malaika.
He saw the fellowship of a man.
Akaona ushirika wa kibinadamu.
He saw the union.
Ani akaona ule umoja.
Hallelujah.
Amen.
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 And now he began to say things.
Sasa akaanza kunena mambo pale.
He said, this is now bone of my bones
Akasema, ani huu ni mfupa kati ya mfupa wangu
and flesh of my flesh.
nyama ya nyama yangu.
She shall be called woman.
Ataitwa mwanamke.
Sir, let me tell you, the church
Sasa wacha niwaambie kanisa,
is unless God create a woman for you
ani mpaka Mungu akuumbie mwanamke
out of your bones,
na atoe mwanamke kutoka katika mbavu yako,
you will be a happiest man.
hapo utakuwa mwanaume ambaye uko na amani.
If not, if you use our language,
Kama sio hivyo, ukitumia lugha ya dunia,
now see what it, look the way Adam was using his language to approach the Eve.
We angalia vile Adamu alitumia lugha kuwakilisha ripoti yake kwa Hawa.
He did not say that you look beautiful.
Hakusema ya kwamba wewe ni mrembo bwana.
I cannot sleep.
Ani siwezi lala kama sijakuona.
I don't eat when I haven't seen you.
Ani sikuli kama sijakuona.
Adam did not use such words.
Ani Adamu hakutumia mistari za wakora.
Adam did not say, you are the only beautiful angel among the millions.
Adamu hakusema wewe ni malaika mrembo zaidi ya mamilioni.
Hallelujah.
Hakunena hivyo.
He did not say such words.
Hakunena hivyo.
But he said, this is now bone of my bones.
Alisema, huyu ni mfupa wa mfupa yangu.
If she is not the bone of your bones,
Kama sio mfupa wa mfupa wako,
that you do not deserve that person.
sasa huyo mtu itakuwa ngumu kukaa naye.
You are living with someone's properties.
Ani unakaa na mfupa wa mwingine,
The owner will come for it.
na mwenyewe atakujia mfupa wake.
Yes.
Amen.
You are staying with the wrong person.
Ani unaishi na mtu ambaye haustahili kuishi naye.
If she's not the bones of your bones,
Kama sio mfupa wa mfupa wako, wewe wachana hiyo kwanza.
forget about that. It's unless she become bones of your bones.
Mpaka afanyike kuwa mfupa wa mfupa wako.
If not, it doesn't matter how long you will stay together.
Kama sio hivyo, haijalishi mtakaa miaka ngapi.
Mtupatie makofi Bwana.
Just clap for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Adam did not write any letter.
Adamu hakuandika barua ya kuchochea.
He did not say that I am richer than Obama.
Hakusema ya kwamba mimi ni tajiri hata kuliko Obama.
No, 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 no.
Hakuzungumzia mali kwa mapenzi pale.
When he woke up, he saw Eve.
Alipotuamuka, akaona Hawa.
He did not question how many years she was.
Hakuanza kuuliza ako na miaka ngapi.
Some of us, we are after the years.
Wengine wetu tunaanza kuangalia miaka ndio tuingie kwa ndoa.
How old is she?
Ako na miaka ngapi?
Years is not marriage.
Mambo ya miaka na ndoa wachana naye.
Years is not union.
Ani miaka sio ushirika bwana.
It is not a fellowship.
Ani miaka sio ushirika.
We are talking bones of your bones.
Hapa tunaongelea mfupa wa mfupa wako.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Glory to God.
Ani utukufu wote ni kwa Mungu.
And he said, flesh of my flesh.
Na akasema nyama ya nyama yangu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Some of us, we are after white men, white women.
Ani wengine tunataka wanawake warembo, ani brown skin.
But be sure,
Lakini wacha nikuhakikishie,
if Is not flesh of your flesh,
Kama hatakuwa nyama ya nyama yako,
no matter how happy you live,
hata kama utasherekea kwa miaka ngapi, haitaendelea na kudumu,
it will not last. Because she is not flesh of your flesh.
kwa sababu sio nyama ya nyama yako.
You go and marry even white women.
We enda tafuta mzungu, tafuta chokoleti na brown, wote malizana nao, We wachukue tu.
Take them. But as long as if she is not flesh of your flesh,
Lakini kama sio nyama ya nyama yako, mfupa wa mfupa wako,
you are taking care of somebody's properties
wewe washughulikia mali ya mwingine na ataikujia.
and continue wasting time.
We endelea kupoteza nafasi na muda kuangalia mali ya mwingine.
But as long as you are in this place, I want to help you.
Lakini kama uko mahali hapa, nataka nikusaidie kwa jina la Yesu.
Do not waste your time.
Usiharibu muda wako.
Flesh of your flesh.
Ni nyama ya nyama yako.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amen.
And Adam
Na hapa Adamu
gave her a name.
na akampatia jina.
If you have not given out a name to your spouse,
Kama haujapeana jina kwa mke wako ama mume wako,
the one who has her name,
ani yule ambaye ako na jina lake,
there is someone who has her name.
Ani kuna mtu ako na jina lake, Ani huyo mtu anajitayarisha.
He is warming up. Now look, Adam said, after looking at her and saying, bones of my bones, flesh of my flesh.
Wewe angalia, Adamu akasema, baada ya kumtazama na akasema, mfupa wa mfupa wangu, nyama ya nyama yangu.
And now he said, you shall be called woman.
Na akasema, na utaitwa ani mwanamke.
Hallelujah.
Amen.
So I don't know how do you call your spouse.
Mimi sijui unamhitaji yule ambaye amekuoa ama umeoleka kwake.
You began by calling her beautiful.
Ani ulianza ukisema ya kwamba ni mrembo, ni baby, ni sweetie.
But that one is not a name.
Na hiyo sio jina.
That is not a name.
Hiyo sio jina.
Those are praises.
Ani hiyo tu ni sifa.
But which name do you call her?
Lakini ni jina gani unamuita?
And now after finishing beautiful and
Baada ya kumaliza asali, sijui nyuki, sijui nini yote, mwisho
at the end, the opposite of beautiful is ugly.
Sasa kinyume cha urembo ni ukumbavu,
Because she is not flesh of your flesh.
kwa sababu sio nyama ya nyama yako,
She is not the bones of your bones.
yani sio mfupa wa mfupa yako.
And that's why you began by praises.
Ndio maana ulianza na mambo ya switi na asali na vitu vyote,
But you did not give her a name.
lakini haukumpatia jina.
Man,
Ani mtumishi wa Mungu,
if you don't give her a name,
kama hautampatia jina,
there's someone who has her name
kuna mtu ako na jina lake
will come for her.
na atamkujia.
Believe me or not.
We amini ama ukose kuamini.
If I don't have a name,
Ani nikikosa kumuita jina,
no matter how long I will stay with her,
hata kama nitakaa naye kwa muda ngapi,
if there's another man who has her name
kama kuna mwanaume ako na jina lake
that carries authority and power,
amebeba nguvu na mamlaka, atakuja na kumchukua.
will take it from me. There's power in the name.
Ani kuna nguvu kwa jina.
Now there's power in the name.
Kuna nguvu kwa jina.
There's power in the name.
Kuna nguvu kwa jina.
And that's why
Ndio maana
when Jesus was baptized,
wakati Yesu alibatizwa, sauti ikaja kutoka mbinguni ikasema,
a voice came down and he said, listen,
ani sikiza, ani msikize,
hear him. That is my only begotten son.
huyu ndiyo mwana wangu pekee.
A name.
Jina.
A name.
Jina.
We must hear him
Lazima tumsikize
and listen from him.
na kumsikia vyema.
But he has a name.
Lakini ako na jina.
The only begotten son.
Ni jina ambalo nasema kwamba mwana wangu wa kipekee.
Wa kipekee. How do you call your spouse?
Wewe wamhitaji yule ambaye umeoleka kwake.
May the Lord help us.
Wacha Mungu akatusaidie.
so that we may understand.
ili tukapate kuelewa ufunuo huu.
Hallelujah.
Amen.
And Adam said, for she was taken out of man.
Na hapa Adamu akanena, ani ametokana na mwanadamu,
That's why I have called her woman.
ndio maana nikamuita mwanamke.
Amen.
Amen.
Verse 24, the Bible says, that is why a man leaves his father and mother and is united to his wife.
Ndio maana mwanaume anawachana wazazi wake aje akaambatane na mke wake,
Sir, it's until we leave our parents.
mpaka tukawachane na wazazi.
Please, it is a must.
We sikile hili, ni lazima uache wazazi unapooa, uambatane na mke wako na mume wako.
First,
Kwanza wazazi utawachana nao.
when you leave your parents, now you are alone.
Ukiwachana wazazi wako, sasa uko peke yako,
But you are with your God.
na hapa uko na Mungu.
Now God takes charge.
Sasa Mungu anachukua ushikani,
He becomes now your father.
anakuwa baba yako.
Because you are fatherless.
Sasa wewe hauna baba, wewe hauna mama, uko peke yako.
You are motherless. Now you are alone. The only person you are trusting is God.
Hapa mtu ambaye unaamini ni Mungu peke yake,
Now he gives you your spouse.
anakupatia yule ambaye utaambatana naye,
But who has such qualifications?
ani yule ambaye anaambatana na vile ambao tumeambiwa.
You must leave.
Ani lazima ukaweze kujua haya kabla haujaingia.
Before you enter, leave.
Wachana na wazazi.
If you enter into a marriage
Ukiingia katika ndoa,
with your father and your mother,
na mama yako na baba yako ndio wanaongoza hiyo ndoa,
and your sister is the greatest advisor,
na hawa madada zako na mandugu zako ndio washauri,
and your brothers, they are the one who claps and prays.
na mandugu zako ndio wanaanza kushangilia.
My friend, it doesn't matter how sweet shall be,
Wacha nikwambie, haijalishi itakuwa tamu kiasi gani,
as long as you are not alone,
kama wewe hauko peke yako
she will go, or you will have to go.
ataenda, ama wewe mwenyewe utatoroka.
Nowadays, men walks out.
Ani siku ya leo hata kuna wanawake wanatoroka ndoa.
Not only women.
Ani sio wanawake wanaotoroka tu, unapata hata mwanaume mwenyewe anabeba mzigo wake na kuhamia mahali ingine.
You find a man carrying his luggage. What is the problem?
Shida ni nini?
We must come up from the foundation.
Lazima tukaende mahali misingi za ndoa ziko.
And the Bible says,
Biblia inasema
Adam and Eve were naked.
walikuwa Adamu na Hawa wakawa uchi.
They were naked.
Uchi kabisa bwana,
Naked.
uchi kabisa, tupu kabisa,
But they were not ashamed.
lakini hawako kwako na aibu yoyote.
Why?
Kwa nini?
God was centered.
Mungu alikuwa pale katikati yao,
They were clothed with the glory of God.
walifunikwa na utukufu wa Mungu.
That may the Lord give you bones of your bones,
Wacha Mungu akupatie mbavu ya mbavu yako, nyama ya nyama yako,
flesh of your flesh, and you shall see God working in that marriage.
na utaona Mungu akifanya maajabu katika hiyo ndoa.
For the glory of God.
Yote ni kwa utukufu wa Mungu.
Celebrate Jesus.
Shangilia Yesu kwa sababu ya huu ufunuo.
Now, I am entering into chapter 3.
Sasa naingia katika mlango wa 3,
The fall of a man.
ani uasi wa mwanadamu.
Now the Bible says, now the snake was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made.
Biblia inanena,
He said to the woman, did God really say you must not eat from any tree in the garden? That's chapter 1, verse 1, verse 1.
inasema hivi, hapa ni Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Basi nyoka akamwambia huyo mwanamke, eti Mungu alisema msile matunda ya mti wote wa bustani? Mwanamke akamjibu huyo nyoka, twaweza kula matunda ya mti wowote wa bustani,
Yes. You are now, that is verse 3.
lakini Mungu alisema Musile matunda ya mti ulio katikati ya bustani, wala msiuguze, musije mukafa.
Verse 4.
Nyoka akamwambia mwanamke, hamutakufa. Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkila matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Verse 6.
Basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula, wavutia macho, na kwamba wafaa kwa kupata hekima, akachuma tunda lake akala, akampa mumewe, naye pia akala.
Wow, verse 7.
Mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wako uchi, hivyo wakajishonea majani ya mti, wakajifanyia mavazi ya kiunoni.
Verse 8.
Jioni, wakati wa kupunga pepo, huyo mwanamke na huyo mwanaume na mkewe wakasikia hatua za Mwenyezi Mungu akitembea bustani, nao wakajificha kati ya miti ya bustani, Mwenyezi Mungu asipate kuwaona.
Wow, verse 9.
Lakini Mwenyezi Mungu akamuita huyo mwanamume, uko wapi? Naye akamjibu, nimesikia hatua zako bustani na kuogopa na kujificha, maana nilikuwa uchi.
Verse 10.
Naye Mwenyezi Mungu akamuuliza, nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Je, umekula tunda nililokuamuru usile?
Aha. That is verse We are verse 11.
11. Yeah.
Please give me verse 12.
Huyo mwanamke akajibu, mwanaume uliyenipa akae pamoja nami ndiye aliyenipa tunda la mti huo, nami nikala.
Now, may the Lord bless his word.
Wacha Mungu akabariki neno hili.
Now, listen.
Sikiza.
In verse 1.
Pale mstari wa kwanza.
We see the snake.
Hapa twaona nyoka.
But it is not the snake.
Lakini sio nyoka ambao unafikiria.
Hallelujah.
Amina.
This is the relationship between man and God.
Hapa ni uhusiano Mungu na mwanadamu.
Now, when they were in the garden of Eden,
Wakati walikuwa katika shamba la Edeni,
they were in the school of God.
Walikuwa katika shule ya Mungu.
Please understand that one.
Elewa shule ya Mungu, shule.
They were in the school of God.
Walikuwa katika shule.
The main purpose why Adam and Eve were in the garden,
Ni jambo kubwa wao kuwa katika shamba la Edeni.
They were in the camp of barracks.
Walikuwa pale katika kambi la baraki sasa.
They were being trained.
Walikuwa wakipitishwa katika mafundisho.
God was training them how he wants them to be.
Mungu alikuwa akiwafundisha vile anataka wakae.
Hallelujah.
Amina.
So after every training,
baada ya mafundisho yote,
there is an exam.
Lazima mtihani uwe.
And you must win or fail.
Lazima ukapite ama ukaanguke.
So there was a simple examination.
Kulikuwa na mtihani rahisi sana.
So God told them,
Mungu akawaambia,
please do not reach this level.
Msifikie hapa.
Do not go beyond this level.
Usipite hapa.
This is your place.
Hapa ndio mahali pako.
Rule this place.
Tumia mahali hapa.
Do not listen any voices.
Usisikie sauti yoyote.
I am your God.
Mimi ndiye Mungu wako.
They have been having fellowship every evening.
Walikuwa na ushirika kila jioni.
God with man.
Mungu na mwanadamu.
Fellowship.
Ushirika.
Fellowshipping together.
Ushirika wa pamoja.
Talking together.
Wakiongea pamoja.
So there was some limitation
Kulikuwa na vikwazo ama vizuizi
that God had given to a man
ambayo Mungu alikuwa amepeana kwa mwanadamu
in order to stay holy
ili akakae mkamilifu Ni mtakatifu na mwenye haki.
and righteous. This is the way.
Hii ndio njia.
But what happened?
Na nini kilichofanyika?
I told you when God created a man,
Bali Mungu alipoumba mwanadamu,
Even angels were not happy.
Hata malaika wenyewe hawakufurahia.
Because the angels were the one ruling.
Malaika ndio walikuwa wakitawala.
And this angel is called Lucifer.
Ni malaika huyu alikuwa anaita Lucifer.
He was the leader of the worship.
Yeye ndiye alikuwa amesimamia mambo ya maabudu.
And he's the leader of the beauty.
Ni yeye ndiye alikuwa amesimamia mambo yote ya urembo.
The beauty.
Ni urembo.
Hallelujah.
Amina.
And he was the one watching over the earth.
Yeye ndiye alikuwa akitazama ulimwengu wote.
Now he knew that he's the leader.
Alijua kwamba yeye ndiyo kiongozi.
But when God created a man,
Wakati Mungu alimuumba mwanadamu,
he blessed him in the Garden of Eden.
akambariki katika shamba la Edeni.
And he gave them the authority to rule the entire world.
Akampa mamlaka ya kutawala dunia mzima.
Now the angel was confused.
Hapa malaika hata akachanganyikiwa.
And he knew
Na akafikiria,
that the authority has been taken from him.
Akajua kwamba mamlaka imeondolewa kwake.
Because God created a person that looks like him.
Baada Mungu kuumba mtu anayefanana naye.
The angel does not look like God.
Ni malaika hawafanani na Mungu.
And they have their own taxes.
Na pia wako na mambo yao.
Hallelujah.
Amina.
And now when God created a woman
Wakati Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, hapa sikia,
and a man, and now listen, when they were in the garden,
walipokuwa shambani,
it is like every person here,
hapa ni kama kila mtu hapa, ni kila nyumba iko na mamlaka yake
every house has its own rules and regulation.
na iko na sheria zake.
If you are a new person there,
Kama wewe ni mtu mgeni katika mahali ambapo unaishi,
it's either you are there with it,
lazima ukubaliane na ile sheria iko pale, na ukikataa hiyo sheria, hapa mlango umefunguliwa.
but if you fail, the door is open. No one will chase you.
Hakuna mtu ambaye atakufukuza.
As long as you break,
Wewe unapokataa sheria hii, Wewe mwenyewe jiondoe.
you just walk out. No one will chase you out.
Hakuna mtu atakaye kufukuza.
If you make any
Yaani unapojaribu kufanya kosa moja
of misusing the power and the authority in the house,
ya kukataa sheria ambayo umepewa mahali unakaa, We usingoje kufukuzwa.
do not wait for any person. You will chase yourself.
We mwenyewe utajifukuza, yani utajiondoa.
Have you ever seen such a thing?
We je, umepatana na mambo kama haya?
If we say
Kama tunasema katika hii nyumba,
this house, our latest time
ani masaa yetu ya mwisho kuingia ni saa 1:30.
it is 7:30. Every person to know that.
Kila mtu anafaa kujua hivyo.
7:30 p.m.
Saa 1:30.
If you surpass that, you just, when you come,
Unapopita hapo, we jua kwamba unapokuja,
just search for an
we tafuta mahali ambapo utatorokea.
Hallelujah.
Amina.
So if it happened that you break it,
Ikifanyika ya kwamba utakataa ama uasi yale maagizo,
so you will not enter that house.
Hautaingia katika hii nyumba,
Because the house will be closed.
Kwa sababu nyumba itakuwa imefungwa.
And it will be closed with those who are inside.
Na itafungwa na waliokuwa ndani.
Outside, none of your business.
Kama uko nje, Sasa hiyo haitakuwa biashara ya wale walio ndani.
Time.
We angalia muda uliowekwa.
So Adam was with God, walked with God, fellowshiped with God, and God opened his secret to him.
Adamu sasa alikuwa na Mungu, akatembea na Mungu, akashiriki na Mungu, Na Mungu akafungua siri zake kwake.
God shared the secret of kingdom to him.
Akashiriki siri za ufalme wake na yeye.
Even his eyes was already opened.
Hata macho yake yakafumbuliwa.
But the spiritual eyes
Lakini macho ya roho
already opened.
ilikuwa imefunguliwa.
Living a happiest life.
Alikuwa anakaa maisha ya furaha, akikula kila aina yote ya matunda,
Eating every fruit, taking care of each and every animal.
Akishughulikia wanyama wote wa porini.
But listen,
Lakini sikia,
they were after the other voices. They were after other voices.
Ani wakawa wanasikiza sauti nyingine.
Hallelujah.
Amina.
What do they say about us?
Ani sauti zile zinasema nini kunihusu?
How do they say?
Wanasema nini kunihusu?
But they never knew the angels were at war with them.
Lakini hawakujua Ani malaika walikuwa vitani nao,
Because they have taken their place.
Kwa sababu wamechukua mamlaka yao.
They have already replaced them.
Kwa sababu tayari walishawachukua nafasi yao.
So if you sleep, Someone will come and take.
Ukilala, Mtu mwingine atakuja na kuchukua nafasi yako.
So the angels were planning
Hata hapa malaika walikuwa wakipanga,
that if we get this chance,
tukipata hii nafasi
we want to take our position back.
tunataka kurudisha nafasi yetu,
Because Adam was also a ruler of the angels.
kwa sababu pia Adamu alikuwa mtawala wa malaika.
Listen, the only creature that God could come down and have a fellowship.
Ani ni kiumbe kimoja tu ambaye ni Adamu, Mungu angeshuka kukuwa na ushirika naye.
What a wonderful creature.
Wewe unafikiri ni kiumbe cha ajabu kiasi gani?
So that made the angel to be angry.
Ani ikafanya malaika kukasirika na wakapanga,
So they planned. We are with another voice that is going to challenge man.
nataka tukuje na sauti nyingine ambaye itamtoa mwanamume huyu.
We must chase him with his wife out of that garden.
Lazima tuwafukuze na mke wake katika hilo shamba,
Because we must take the authority back.
kwa sababu lazima turudishe mamlaka yetu.
But a man was still asleep.
Lakini mwanaume akawa analala.
He was just walking in the garden,
Alikuwa tu akitembea akizurazura, akisema kwamba mambo yote yako shwari.
saying that everything is okay. I'm a married man.
Anasema mimi tayari nilishaoa, niko na mke, mimi niko safi,
I am okay now. I do have fellowship at evening with God.
mimi nafanya ushirika na Mungu kila jioni.
Sir, having a fellowship with God is not enough.
Kufanya ushirika na Mungu kila jioni sio la kutosha.
You must be alert spiritual.
Ani lazima ukae mwangalifu katika roho. Amen.
Hallelujah.
Amina.
We must have the spirit of discernment.
Ani lazima tukawe na roho ya utambuzi
Look, even at our working place.
hata katika mahali petu pa kazi.
Someone's come and he tells you, or she tells you,
Mtu anakuja anakuambia ama anakuambia wewe angalia,
look, how much are you being paid here?
wewe unalipwa pesa ngapi?
You tell him or her.
Unamwambia ile kiasi unayolipwa
And what is your work?
na kazi yako ni ipi?
You tell him.
Unamwambia, anakuambia
And he say, are you struggling here?
kwa nini unasumbukana mahali hapa?
Wasting a lot of time.
Unaharibu muda wako mahali hapa.
There is another work outside.
Kuna mahali kazi ingine safi,
Do you have a, I can even give you a visa.
hata naweza kukupatia visa.
My sister is in abroad.
Ni dada yangu ako katika mahali ng'ambo huko,
He's searching for an waiter.
anatafuta mtu ambaye ni mhuduma.
Are you ready?
We je, uko tayari?
You give me money.
We nipatie pesa niende
I go. I bring for you that visa.
nikuletee hiyo visa.
Now listen.
Angalia,
You are after the work that is abroad.
We uko na tamaa na kazi ya ng'ambo,
That even those who are in that
hata wale walio pale ng'ambo hata hawajaiona.
they have not seen it. But you who are in Kenya,
Wewe mwenye uko hapa Kenya na uko katika kazi kwanza, uko na tamaa uache hii kazi
you are at work. You are ready to leave this work and go for what you have not even seen.
na kuenda kufanya kazi ambayo haujaiona.
Then after that, when you have been deceived, you start complaining.
Na baada ya hapo, wakati umedanganywa, unaanza kulia ukitembea ukilaumu watu,
And you start saying, I blame my ancestors.
unaanza kusema sasa ninaanza kulaumu hata mababu zangu.
Sir, the ancestors, they have nothing to do with their job.
Mababu zako hawajakuroga, wewe mwenyewe umejiroga.
You have been deceived.
Wewe ulikubali ukadanganywa.
Now listen.
Sasa sikia, hii ndio inafanyika
This is how what happened. Now the angel, Lucifer,
hapa. Malaika ni Lusifari hapa.
because now the angels are spirits.
Hapa malaika hapa ni maroho,
They use human body.
wanatumia mili za kibinadamu,
And they use any body
wanatumia mwili wowote
to perform their duties.
ana kutenda kazi yao.
He entered into the body of the snake
Ani wakaingia katika mwili wa nyoka. Hatari hii,
in order to pass the message.
ili wakafikisha ujumbe wao wa uongo.
Now, they tried the first time.
Wakalia mara ya kwanza, wakamwona Adamu.
They found Adam. But Adam was strong enough.
Hapa Adamu alikuwa mtu amesimama.
But when they met Eve,
Wakati walipata hiyo Hawa,
they met Eve.
wakati walimpata Hawa,
Eve was ready to surrender.
Ani Hawa alikuwa tayari kuachilia.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Some of us, we are like Eve.
Wengine wetu tunakuwa kama Hawa.
The small thing.
Ani jambo dogo.
We come out from the presence of the Lord.
Linatufanya tutoke katika uweponi wa Bwana.
Just small thing.
Yaani kitu kadogo hivi.
You say, you raise up your hands.
Unainua mikono na kusema hapo hapana.
I cannot continue with this.
Na siwezi kuendelea na hii.
Small challenge.
Yaani shida kadogo.
So Eve,
Hawa,
who was the woman who was in the presence of the Lord,
ambaye alikuwa mwanamke uweponi mwa Mungu,
and in the presence of his
na tena uweponi mwa mume wake,
just for simple exam,
yaani kwa mtihani kidogo tu, Akaanguka.
she failed. She was just told.
Yaani alikuwa tu ni mtu.
She was told, you are told not to eat.
Yaani aliambiwa, uliambiwa tusikule katika mti gani?
What is eating?
Yaani kukula ni nini bwana?
Just taking it and eat.
Wewe chukua na ukule.
Just pluck it and eat.
Wewe chukua tu pale bwana, vuna na ukule.
She ate it.
Na akala.
Some of us, why do we surrender salvation?
Wengine wetu, kwa nini tunawachana na wokovu?
Why do we backslide salvation?
Kwa nini tunafika mahali tunawachana wokovu?
It's because we walk with the wrong people.
Kwa sababu tuwatembea na watu ambao ni waovu.
They come and tell us, I have something to share with you.
Wanakuja kutushauri, niko na kitu ambacho nataka tushiriki nawe.
But because you are not concerned if it is positive or negative,
Kwa sababu hautaki kuangalia ni kizuri ama ni kibaya, unakubali upumbavu huo.
you welcome them. Now when they share with you, they began to tell you, I heard the pastor saying, you are demoted.
Wakati wanashiriki nawe, wanaanza kukuambia, nilisikia mchungaji akisema wewe umezushwa,
You are not a leader there.
wewe sio kiongozi, wewe hawakujui.
They don't know you. And you hear that voice.
Na unasikia sauti hiyo ya uongo.
When you hear that voice, it makes you now to lose focus.
Unaposikia hiyo sauti na kuiamini, inakufanya upoteze ile mtazamo.
You call yourself in a meeting and you say, if that's how pastor can speak of me,
Unajiita mkutano na unasema, kama hivyo ndio mchungaji anaweza nena juu yangu, na unasema, na walikuwa wangapi?
and you ask, how many are they? The tells you.
Anakuambia walikuwa wangapi?
He tells you, I just heard.
Anasema hata pia mimi nilisikia tu.
So you are hearing a voice of a person who heard from somewhere.
Wewe unasikia sauti ya mtu aliyesikia mahali pengine, hata inaonekana hakuwa wewe.
Maybe it was not you. I am not only called Newton.
Ani sio mimi naitwa Newton peke yangu, tuko na manewtoni wengine.
We have many Newtons here. So when someone named
Wakati mtu anaita Newtoni,
that person does not refer to me.
haimaanishi kwamba ni mimi Newton anayezungumzia.
Because I have another name.
Pia niko na jina lingine, niko na jina lingine, wananijua kama Newtoni.
I have another name. Because they know me as Newton. But how does the kingdom knows me?
Na je, ufalme wanitambuaje?
So Eve did not know
Ani Hawa hakutambua
if this spirit,
ani hii roho
if it is a lying spirit or not.
kama ni roho ya uongo ama la.
So she accepted
Alikubali roho ya uongo na akaisikiza.
to hear it. It was not about eating the fruit.
Haikuwa tu mambo ya kula mti, lakini ilitokea kwa kusikia.
It was about listening. It was about listening.
Ilitokea kwa kusikia.
When you hear something that is not of God
Unaposikia kitu ambacho si cha Mungu
and you take heed of it,
na unakichukua na kukiamini,
that's eating a fruit.
hapo ndio kukula lile tunda ambalo uliambiwa usikule.
So after that, Eve went
Baada ya hapo, ani Hawa akaenda
to a man who is called Adam.
kwa mwanamume ambaye anaitwa Adamu,
She shared it with him.
na akashiriki naye ujumbe huo, na akamwambia, nimesikia
She told him, have heard that if we eat of this fruit,
tukikula katika tunda tuliloambiwa tusile, macho yetu yatafumbuliwa
our eyes shall be opened and we shall be more knowledgeable like God.
na tutakuwa na akili kama Mungu.
I don't know if my time is okay.
Sijui kama muda wangu uko sawa ama umepita mahali.
Yes, I must be updated.
Lazima nikaeleze kuambiwa,
Because time is not on my side.
kwa sababu muda hauko upande wangu.
I want to finish.
Nataka nikamalizie ujumbe huu.
But listen.
Sikia hii.
So when Adam heard that voice,
Wakati Adamu alisikia hiyo sauti,
it entered into his ears.
ikaingia masikioni mwake,
And now he said to himself, so God has been deceiving me.
na akasema yeye mwenyewe, Ani Mungu amekuwa kumbe akinidanganya.
This Adam forgot the fellowship.
Ani Adamu akawachana na ushirika.
He forgot the glory.
Akawachana na utukufu.
He forgot the authority.
Akawachana na hata na mamlaka.
He forgot the power.
Akawachana na hata nguvu.
He forgot even the love.
Akawachana hata na upendo.
He forgot the protection.
Akawachana na hata na ulinzi.
And now he focused on what he was told by his wife.
Na akatazama kile ambacho aliambiwa na mke wake, bila kujua walikuwa wamedanganywa.
Not knowing that they were deceived. I want to reach there.
Nataka nisimamie pale.
I want to warn every one of us.
Nataka kuonya kila mtu aliye mahali hapa.
Do not be like Eve
Usikuwe kama Hawa
and Adam in the Garden of Eden.
na Adamu katika shamba la Edeni.
At your work, at your marriage, do not open your ears to each and every person.
Katika mahali pako pa kazi, katika ndoa yako, usifungue masikio kwa kila mtu na mambo ambayo unaambiwa.
What they say, if it is not of God,
Kila ambacho wanasema, kama si cha Mungu, wewe wachana nao.
even if it is your mother, father, brother, sister, your children, leave them.
Hata kama ni mama yako, baba yako, ndugu yako, dada yako, wana watoto wako, wachana na upumbavu wao.
If it is not of God,
Kama sio ya kimungu, kama sio ya kimungu, kama sio ya kimungu.
if not, if not, Now listen.
Sikia hii.
If you listen from them,
Unapowasikia, ukuwe tayari ani kuhama
be ready to vacate from the garden of Eden, where there's fellowship of God
katika shamba la Edeni, mahali ambapo kuna ushirika na Mungu na mahali ambapo kuna utukufu wa Mungu.
and glory of God. So embrace
Wewe ukakumbatie
what God has put in your hand,
kile ambacho Mungu ameweka mkononi mwako, na Mungu atakubariki.
and God shall bless. Let us be on our feet.
Ani tukasimame sasa.